Unaona mwaka 2015, 2015 ambayo kama unakumbuka vizuri walioomba urais walikuwa wengi sana. Ndio mwaka ambao walioomba urais walikuwa wengi sana. Wakati Jakaya anaacha miaka 10 yake, sasa anaruhusu rais mwingine.
Anatoka miaka 10 yake anamaliza.
Ikumbukwe vizuri, mzee Jakaya alikuwa rafiki mkubwa wa Edward Lowassa. Ni marafiki sana hao watu. Na wamefanya siasa katika ujana wao wote. Na kama unakumbuka kuna kina mzee Kinana, kuna kina mzee Samuel Sitta, kina Rostam Azizi na makundi mengine, viongozi wengine wakubwa waandamizi wa nchi wakati huo. Lakini kama utatazama mwaka 2015, kama utautazama vizuri, mwanasiasa aliyekuwa anang'ara na ambaye alikuwa na jina kubwa kuliko mwanasiasa yote alikuwa Edward Ngoyai Lowassa wakati huo.
Ndio. Yeah.
Lakini wakati madaraka, rais aliyekuwa madarakani ambaye ndio mwenyekiti wa chama taifa Bwana Jakaya Mrisho Kikwete anataka kurithisha rais mwingine, anataka kurithisha mgombea mwingine, pamoja na ukaribu wao na rais aliyekuwepo na mzee Lowassa ambaye alikuwa na nguvu kubwa ya kisiasa, alikuwa anaungwa mkono na viongozi wengi wa CCM.
Lowassa, yeah.
Kwa sababu wakati tunakwenda kwenye uchaguzi, nguvu ya vyama vya siasa vya upinzani ilikuwa kubwa. Tulikuwa tunahitaji, chama kilikuwa kinahitaji mgombea mwenye karakta za Kimagufuli.
Na wakati huo pia nchi pia ilikuwa inahitaji mtu wa aina hiyo pia.
Ndio namaanisha kwamba wakati huo nchi ilikuwa inahitaji mtu mwenye mazingira ya kama alivyo Magufuli, aina ya rais kama Magufuli. Kwa busara ile ile iliyotumika mwaka 2000, iliyotumika 95, busara ile ile iliyotumika 2000, busara ile ile iliyotumika mwaka 85, busara ile ile iliyotumika mwaka chaguzi zilizopita, Chama cha Mapinduzi tena kilitumia nguvu na akili ya ziada. Akapitishwa Mzee Magufuli ambaye nchi ilikuwa inahitaji mtu wa aina yake wakati huo, japo nguvu ya kisiasa alikuwa nayo mtu mwingine. Sasa Mzee Lowassa alikuwa na nguvu kubwa, na ndio maana kama utaona Mzee Lowassa baada ya kutoka ndani ya CCM na kuamua kwenda kufanya siasa Chadema, Chadema ilipata nguvu na ilipata watu wengi. Hata kiushindani wa kura Chadema walipata kundi kubwa la wafuasi kwa sababu ya nguvu ya Lowassa. Lakini CCM kwa sababu ilijua inahitaji rais wa mfano wa Magufuli, pamoja na upinzani kukaa upande mmoja, pamoja na kuungana upinzani na baadhi ya vyama kuwa pamoja, pamoja na kutoka mwana CCM mwenye nguvu kwenda upinzani, kwa karata walioicheza turufu CCM iliwafanya CCM washinde na Magufuli kwa ushindi wa kishindo, kwa sababu chama kilitambua kinahitaji mtu wa namna gani. Na huyu aliyeingia madarakani ndio baadhi ya wapiga kelele leo alikuwa nao ndani ya chama. Na nataka niwakumbushe wasikilizaji na watazamaji kama wamejisahau, katika mchakato huu wako wanachama ambao hawakuridhia na walikuwa wana CCM senior, na baadhi yao tuliwaona kwenye vyombo vya habari wakitoa matamko ya kupinga, lakini mwisho wa siku walipofika kumaliza kupata mgombea, wote kwa pamoja waliacha tofauti zao wakakubali kumuunga mkono mgombea aliyepitishwa ambaye ni kwa John Pombe Magufuli. Na hapa ndipo unaenda kuona busara na hekima na ukomavu wa mwanasiasa John Nchimbi,
Dr. Emmanuel Nchimbi.
Emmanuel Nchimbi.
Yeah.
Hapa ndio unaenda kuona ukomavu wake wa kisiasa, kwa sababu baada ya kipindi kile hakuchukua muda mrefu Nchimbi alipelekwa nje akawa kama balozi, lakini hakuwahi kulopoka, hakuwahi kukurupuka, hakuwahi kuchochea, hakuwahi kufanya fujo, kwa sababu alikuwa anajua muda upo, siasa ni mbio za kijiti. Leo kama hustahili na hufiti katika nafasi, basi unamwachia anayefiti, unajipanga, wakati ukija unasema. Lugha ya wakati huwa ni bora kuliko lugha yoyote. Wakati huwa unasema lugha bora kuliko wakati wowote. Automatically leo John Nchimbi Emmanuel Nchimbi ana nafasi kubwa, Dr.
Dr. Emmanuel Nchimbi.
Nchimbi ana nafasi kubwa na tayari ameenda kuwa makamu wa rais. Anaenda kuwa makamu wa rais kwa sisimu hii ya kisiasa na wagombea hawa wengine wanaohimiza kitanda cha fua, yeye akichukua nchi anataka kitanda kiwe cha futi 4, hataki cha futi 6 kwa sababu watu wataacha kuzaa. Yaani mimi simuoni rais hapa zaidi ya kumuona Daktari Samia Suluhu Hassan na mwenzake Daktari Emmanuel John Nchimbi. Hawa ndio marais. Unaona kabisa rais, makamu wa rais, haina mjadala. Lakini kama ingekuwa kundi hili la kina Nchimbi halikubaliani kwa sababu ya hoja, kwa sababu ya kutaka maslahi yao, leo ingekuwa tusingefika hapa. Lakini kwa busara, hekima, uwezo, ukomavu wa kisiasa, leo tunamuona daktari yuko pale kama makamu wa rais, anakwenda kuwa makamu wa rais, na anaweza kuwa na safari ndefu na nzuri zaidi ya kisiasa mbele katika kipindi chake hiki. Sasa nataka tu niseme busara, hekima inahitajika. Kwa hiyo hata wakati wa ule wa Magufuli bado busara na hekima ilitumika. Chama hakikuangalia ndani ya chama nani anahitajika. Chama kiliangalia nchi inahitaji aina gani ya kiongozi. Hii ndio siri ya ushindi wa CCM katika kila kipindi cha uchaguzi. Na kwa lugha hii CCM itatawala miaka 50 tena mbele. Yani tusahau sana kupata chama cha upinzani kitakachoshika nchi, kwa sababu ni hekima, busara katika utawala. Wana uwezo mkubwa wa kufikiria jamii inataka nini, walete mtu wa namna gani na katika kipindi gani. Yani kuiondoa CCM madarakani, yani inahitaji foundation mpya sana ya vyama vya upinzani ambayo si dhani. Na hii sera ya chama, unajua Chama cha Mapinduzi, moja ya sifa walionayo viongozi kwa ujumla wake ni kama kilivyo chama, ni kwamba kila kelele ya mpinzani ni mtaji wa utendaji wa chama. Yaani wewe ukipigia kelele maji wao wanafanya, ukipigia kelele umeme wao wanafanya, ukipigia kelele barabara wao wanafanya, ukipigia kelele uongozi wao wanafanya. Sasa mwisho wa siku huyo anayekwenda kupiga kura anajikuta hana sababu ya kuiondoa CCM madarakani, kwa sababu kile kinachotakiwa kinafanywa. Sasa yeye anaenda kuikataa kwa lipi? Chama cha Mapinduzi, ndio maana nilisema mimi, kama unataka CV kisiasa, kuwa tu mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, unapata CV nzuri ya kisiasa, kwa sababu ni chama ambacho kinajibu hoja kwa vitendo. Serikali inayoongozwa na Chama cha Mapinduzi inajibu hoja kwa vitendo. Kwa mfano, kwa miaka mingi nyuma tumekuwa na shida ya shirika la ndege. Sasa hivi tuna ndege zaidi ya 10. Ilani iliyopitishwa ina ndege nyingine zaidi ya 8 kama sio 12 nyingine mpya zinakuja ndani ya miaka 5. Lakini lami zote za kuunganisha mkoa na mkoa nchi nzima zimeunganishwa. Madaraja makubwa yamejengwa kwa maana miundombinu iko sawa. Bwawa la Mwalimu Nyerere ambalo lilikuwa ni kikwazo cha umeme limeshakamilika, mitambo ishatestiwa na tayari baadhi ya maeneo umeme unakwenda. Uchumi umetengenezwa. Vijana wenzangu mtakuwa mashahidi na wazee wenzangu mtakuwa mashahidi. Uko wakati katika utawala wa awamu ya 5 ya John Joseph Pombe Magufuli, watu walikuwa wanapiga kelele, vyuma vimekaza, buku naita 1000, hali ni mbaya. Alikaza msuli, akakusanya kodi sana, akapunguza pesa mtaani ili kuijenga nchi. Sawa sawa. Upinzani wakawa wao maneno yao ni kwamba hawa CCM wanakutieni njaa, mnakuwa na maisha magumu, si vitu gani? Ndio maneno waliokuwa na jaribu kuyasema ili kuiponda CCM. Lakini mabadiliko yaliyokuja mama alipoingia madarakani, miradi aliitekeleza kama ilivyo, pesa akaiachia mtaani. Leo hakuna Mtanzania anasema vyuma vimekwaza. Tuwe tu wa kweli, mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Leo hakuna Mtanzania anasema vyuma vimekaza, hali ni ngumu. Ukimwomba mtu buku hakupi. Leo mtu ukimwomba buku anakupa buku mbili. Yani pesa ipo mtaani. Yani kama huna pesa we ni mvivu wa kufikiri na kutafuta vyanzo vya kutafutia uchumi, lakini pesa ipo. Sasa hii ndio aina ya rais ambayo CCM imeona kwa miaka 4 aliyopewa ametengeneza kero za wapinzani na kuzifanya hazipo Yaani wapinzani saizi wamekosa lugha. Mimi nataka nikwambie, no election, no reform, no election. Huu ni mfumo wa chama kuonesha haina cha kwenda kupiga kelele. Kwa sababu saizi kama Chadema wataamua kusimama waweke rais, wanakwenda kusema wanawafanyia nini Watanzania ambacho Samia hajafanya? Wanakwenda kusema wanawafanyia nini Watanzania ambacho CCM haijafanya, hakipo. Na kwa kuwa hakipo ni lazima wasuse. Yaani kuna wakati ili ukubali kuto kufungwa goli nyingi mpira wa miguu, lazima utie mpira kwa pani ili kunusuru ile aibu ya magoli mengi. Sasa saizi Chadema wametia mpira kwa pani kunusuru aibu ya magoli mengi, lakini kimsingi unakwenda kuikataa CCM. Yaani leo unakwenda kuweka rais, unaenda kuweka mgombea ashindane na CCM, unakwenda kusema nini? Kwa sababu kama utaangalia ilani za vyama vyote, mimi nimepitia ilani za vyama vyote vinavyoweka viongozi katika nafasi ya urais na udiwani na wabunge. Yaani ilani zote za chama za vyama vingine zimekopi na kupesti ndani ya CCM. Ima wametohoa mawili matatu au wametohoa manne wakayatumia kama mtaji kwenda kuambia wana CCM wa Tanzania. Lakini kimsingi utaona CCM tayari imebeba vile vitu vya msingi ambavyo jamii inavihitaji. Kwa msingi huu na utendaji mzuri aliofanya kwa miaka 4 Daktari Samia Suluhu Hassan, hakuwa na sababu yoyote ya kutokupewa miaka 5 ya kumalizia ili aweze kufanya kile alichokianzisha, na still atapata kura nyingi kuliko rais yoyote huko nyuma, kwa sababu anakugusa nafsi za watu wengi. Yaani watu wengi wanakubaliana na aina ya uongozi wake, ila wachache ambao milija yao imeminywa ya kiuchumi lazima wamseme vibaya. Sasa kusemwa vibaya hakuna maana mtu anakuwa mbaya. Wakati mwingine mtu anasemwa vibaya kwa maslahi ya mtu. Ndio maana unapoletewa taarifa kuna mambo matatu. Anayekuletea taarifa siku zote ichuje katika misingi mingapi?
Mitatu.
Mitatu. Ya kwanza, anayekuletea taarifa anaweza kuleta taarifa kwa maslahi yake, au anayekuletea taarifa anaweza kuleta mataarifa kwa maslahi yako, au anaweza kuleta taarifa kwa maslahi ya aliyemtuma. Sasa hawa wanaotuambia CCM haifanyi, hakuna kilichofanywa, lazima tujifunze taarifa hii wanatuletea kwa maslahi ya nani? Kama wangekuwa wanaona CCM haina uwezo wa kuongoza, Samia hakufanya vizuri, wangeweka mgombea waonyeshe wao watafanya nini ambacho mama hakukifanya, waonyeshe ambacho CCM hakikufanya, jambo ambalo huwezi kukipata. Otherwise ndio kaseme vitanda visiwe futi 6, nataka vitanda vya futi 3, watu walale karibu, wazae watoto wengi, au utaenda kusema, yani utakopi tu na kupesti ndani ya CCM. Kwa lugha nyingine, CCM kisiasa Tanzania ni baba lao. Watu wanashindwa kuelewa. Kwanza, dini na siasa ni kitu kimoja, ila dini na uongo ndo vitu tofauti. Nimeeleweka vizuri?
Sasa bahati mbaya sasa kwenye siasa huwa wanahusishanisha kwamba siasa pia ni uongo.
Si kweli. Uongo ni maamuzi ya mtu binafsi. Siasa ni utaratibu unaokubaliana kwa namna mtakavyokubaliana kuongoza na kuisimamia jamii. Sasa ukitoa ahadi ya uongo, hiyo ni akili yako. Ndiyo maana kila chama kinakuwa na ilani. Ilani ndiyo mkataba wa baina ya watawala na watawaliwa, kwamba mkitupa uongozi tutakufanyieni 1, 2, 3. Na inatakiwa ule muda unaopewa uwe na time frame, kwamba nimefanya 1, 2, 3, na muda ukiisha urudi kwa wananchi uambie mangapi umefanya, mangapi hukufanya, ulioyafanya umewezaje kuyafanikisha, na ulioshindwa kwa nini ulishindwa, na utoe sababu ambazo zitawaridhisha wale unaoongoza kutokufanya. Na hili lipo, kwani kuna wakati baba anaweza kuahidi kununua nguo za sikukuu akakosa, ndio anakuwa sio baba bora kwa sababu alikosa hela za sikukuu. Haiwezekani. Ziko sababu za kimsingi zinaweza kupelekea kushindwa kufanya jambo. Rudi kwa wananchi waambie, jamani, hili hatukulifanya, hili tumefanya kwa 8%, nipeni muda niongeze 2 nimalize jambo langu. Hili nimefanya kwa 2%, niongezeni muda ili nitumie 8% zilizobaki nimalize jambo langu katika 10. Kwa kimsingi siasa ni maisha. Siasa ni maisha. Kwa sistimu ya maisha ya leo, ukitoa mfumo wa dini, mfumo unaoongoza zaidi duniani kuongoza dunia ni siasa. Mwanasiasa anaweza kuwa Muislamu, mwanasiasa anaweza kuwa Mkristo. Na nataka niwaambie tu, mchango wa kisiasa kwa wanadini una thamani kubwa sana katika vyombo vya kutunga sheria. Na ndiyo maana tumeweza kuona kumeingia wachungaji Kulikuwa na mchungaji Msigwa mle, kulikuwa na Askofu Gwajima ndani ya bunge. Hao ni viongozi, na mimi kama kiongozi wa Kiislamu na haki yangu na mimi kuingia ndani ya bunge na kuomba nafasi. Ikiona chama inafaa, naweza kutoa mchango wangu kwa nafasi yangu kwa jamii na chama changu, watanipa nafasi na nitakwenda kusimama. Na wakiona sifai, anafaa mtu mwingine, watampa nafasi huyo na mimi nitamuunga mkono. Ndio maisha yanavyotaka. Kimsingi tunachotakiwa kwenye kutengeneza siasa ni kuhakikisha unatoa mchango wako katika kuijenga nchi. Unatoa mchango wako. Mimi naamini na kundi kubwa la watu nyuma wananiamini, na kundi kubwa la watu nyuma wananielewa. Kwa hiyo na mimi nataka kuonyesha watu kwamba siasa, Muislamu anaweza kushiriki siasa. Na hiyo tumeona hata vyama vya upinzani. Sikuna kiongozi mmoja wa chama cha upinzani wa Kiislamu kaamua kwenda kuchukua fomu chama cha upinzani na anakwenda kugombea ubunge. Ni kawaida kabisa hiyo katika siasa. Ila mimi maamuzi yangu na fikra zangu nimevichunguza vyama vyote. Mimi naona CCM ndio chama bora. Mimi sipendi kushindwa wala kukosea. Natafuta chama ambacho naamini nitapatia na kikifanya vizuri nitasifiwa. Hata mtu akikutukana kwa songi songi ya bongi, hiyo haina shida. Lakini kimsingi naweza kusema kwamba nataka kwenda kutoa mchango wangu na mimi kama mwanajamii. Kwa nafasi yangu ya dini nitafanya dini, na kwa nafasi yangu ya siasa nitafanya siasa, kwa sababu Uislamu unafundisha siasa, tena siasa bora. Na nikukumbushe tu, TANU wana viongozi wake asilimia kubwa walikuwa Waislamu. Sheikh Hassan bin Amir ambaye alikuwa ni mufti ama kadhi mkuu wa Tanganyika wa Kiislamu, ndiye alikuwa kiongozi mkubwa wa Chama cha Mapinduzi, na alikuwa anaambatana na Mwalimu Nyerere kutafuta uhuru wa nchi, kina Mzee Sykes na wengine. Hapa katikati kuna upepo ulipita, Waislamu wakahisi kama vile siasa si jukumu lao, siasa kama si kitu ambacho wanatakiwa wakifanye. Lakini tafiti zimefanyika, watu wamegundua kwamba tunaweza tukafanya siasa, kwa sababu haikutoi katika dini yako. Ikiwa hutamuasi Mwenyezi Mungu, utafanya yale ambayo ni jitihada yako katika kuisaidia jamii. Sasa unapotaka kufanya siasa, fanya siasa kama ibada. Mimi nafanya kwangu siasa kama ibada, kwa maana nakwenda kusaidia jamii kwa moyo wangu, nikiamini kwa kile nitakachokifanya Mungu atanilipa. Niwaombe Watanzania, hasa vijana, wawapuuze watu wote wanaoendelea kutugawa, wawapuuze na kutokuwasikiliza na kuwapuuza. Hata wakiwasikiliza wawapuuze wale wote ambao wanajaribu kutengeneza makundi makundi, kuwagawa Watanzania kwa kuwa makundi makundi. Na waasa zaidi vijana. Vijana ndo wanatumikaga kama mtaji katika maamuzi ya fikra za watu ambao hawana nia njema katika nchi yao au katika jambo fulani. Kwa hiyo vijana na waasa sana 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 wasitumike kama mishumaa. Mihemko ya kisiasa, kipindi kifupi cha uchaguzi kitapita. Yaani kutoka leo mpaka mwezi wa 10, ikifika mwezi wa 11 ataapishwa rais, tuna miaka 5 mbele ya kuishi baada ya uchaguzi. Tusikubali wale ambao ni vibaraka wa mabwana zao nje wanaotaka kutufanya tuibomoe nchi yetu, alafu tuivuruge nchi yetu, alafu tukose amani katika nchi yetu. Hao watu wasisikilizwe, hao watu wapuuzwe. Hao ni debe tupu, haliachi kupiga kelele. Hao ni debe tupu, haliachi kupiga kelele. Na kelele za mlango hazimzuii mwenye nyumba kulala. Tusonge mbele, tukapige kura kwa wingi. Tena ikapigiwe kura kwa wingi, mimi mwana CCM bwana, akapigiwe kura kwa wingi mama Daktari Samia Suluhu Hassan. Yaani mwaka huu mimi nataka kuona wanawake wanaonyesha mapenzi kwa mwanamke mwenzao, wanajaza kura kupitiliza. Maanake mpaka saizi naona wagombea wote wanaume, mwanamke mmoja tu anatoka CCM. Sijaona mwanamke. Au yupo?
Yupo, sema sijafuatilia sana kwenye chama gani, lakini yupo mmoja ambaye amejitokeza pia.
Yupo eh? Huyo atakuwa hajulikani. Tunataka mtu ambaye anaweza kuiendesha nchi.
Okay.
Mama ameiweza nchi. Kwa hiyo kimsingi tumpigie kura kwa wingi mama, wabunge wa Chama cha Mapinduzi wapigiwe kura kwa wingi, madiwani wa Chama cha Mapinduzi wapigiwe kura kwa wingi, tuwabebeshe tena dhamana ya miaka 5, tuone matokeo ya ilani ya uchaguzi ya chama, mkataba wa CCM na Watanzania utakavyokwenda kutekelezwa. Tunatamani kuona mwakani baada ya miaka 5 tuna ndege 40, tuna ndege 35 zinaruka angani, tuna treni za umeme zinatembea mpaka Mpanda, Kigoma, maisha yamekwenda yamenyoka. Hayo ndio Maisha tunayataka. Unajua saizi tumewapiga bao mpaka Kenya kwa treni. Kenya tumewapiga bao kwa treni. Wanalo kuchukuchu lao moja halina hata moto. Sisi ya kwetu ina moto dakika mbili tu. Juzi nilikuwa nasafiri na rafiki yangu mmoja kwenye treni kutoka Kenya. Tulikuwa tunakwenda mahali, tulikuwa tunakwenda Tabora, sasa tukaamua kupita Dodoma. Kaambia hebu tupande treni kidogo. Yaani kakaa mle dakika mbili tukasinzia. Sasa Tanzania mnatupiga bao. Yaani mna treni kaa huko kwenye ndege, nikamwambia hii ndio Tanzania Samia Suluhu Hassan.
Na yeye ni Mkenya.
Yeye ni Mkenya.
Okay.
Yeye ana treni yake moja inatoka Mombasa kwenda Nairobi pale, utafikiri gogo la moshi. Alhamdulillah sisi tushatoka huko, tunapiga vitu. Na saizi muda sio mrefu itafunguliwa ya Tabora, muda sio mrefu itakwenda mpaka Mwanza, kipande cha Kigoma na kile kipande cha Mpanda, naamini na chenye kitajengwa na tutafurahia maisha. Vijana, niwaambie vijana, msitumike kama mshumaa, msidanganywe, msitumike kama chombo cha yani usitumike kukata tawi unalokalia. Huna pasipoti, huna ndugu nje ya nchi. Au wote wanaopiga makelele wana pasipoti, wana mahala pa kuishi nje ya nchi. Ukiivuruga hii nchi ukiivuruga, babako na mamako ndo atakosa pa kukaa. Dadako na mjombako ndo atakosa pa kukaa. Hawa wanaopiga makelele mtandaoni hao, wengine wanalipwa Marekani, wengine wanalipwa Ufaransa. Mtu anazungumzia kwenye video yuko chumbani kwake, hujulikani yuko dunia gani. Wewe unafika mahala unataka kumfuatisha huyo mjinga, utapoteza muda. Ijenge nchi yako. Tanzania ni bora kuliko kitu chochote. Wewe na Tanzania, Tanzania na wewe. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika.